Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani. Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe channel hii, lakini kama bado hujafanya hivyo, hakikisha unagusa alama nyekundu ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia katika channel hii na uendelee kupata na kuhabarika na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kuzisogeza kwako kupitia channel hii ya JAhctive TV. Lakini kubwa na la zaidi, kikosi cha Young Africans kinaendelea na mazoezi Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo basi unaofuata wa ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC dhidi ya Azam FC. Utakuwa ni dabi ya Dar es Salaam Septemba 6 mwaka huu. Lakini mara baada ya mchezo huo basi kikosi cha Young Africans kitakuwa na kibarua kingine katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Zalan Utd, mchezo ambao utachezwa Septemba 11 mwaka huu 2022. Yapo mengi ambayo yanaendelea kufanyika kwenye kikosi cha Young Africans kambini Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam. Lakini kubwa na la zaidi, kocha mkuu wa klabu hiyo Profesa Nasruddin Nabi Mohamed pamoja na kocha msaidizi Cedric Kaze wameendelea kuangalia namna ambavyo wanaweza kuboresha kikosi chao ili basi kuweza kuwini katika michezo inayofuata, lakini kubwa na la zaidi kufanya vyema katika michuano ya kimataifa. Kocha Profesa Nasruddin Nabi amelazimika kuwabadilishia majukumu wachezaji wa Young Africans, na hii ni mara baada ya kugundua basi kwamba kila mchezaji kumbe ama huenda anaweza kucheza ama kufanya majukumu mengine awapo uwanjani. Kwa hiyo kipindi hiki kocha Nabi anaangalia uwezekano basi wa kuwabadilishia majukumu wachezaji wawapo uwanjani, kama ambavyo imezoeleka kwamba kila mchezaji anatakiwa awe na uhakika wa kuweza kucheza nafasi mbili tofauti, na hiki ndicho anachokifanya Profesa Nasruddin Nabi Mohamed. Katika hili wakati Profesa Nabi anabadilisha majukumu kwa wachezaji, ameweza kubaini kwamba Jumaa Shaban, beki huyu soda ya Pemba, basi kumbe ana uwezo wa kucheza kama goalkeeper, na huenda basi mambo yakawa ndivyo sivyo katika michezo inayofuata, kwamba Jumaa Shaban naye pia ana uwezo wa kusimama langoni kwenye milingoti minne na akaweza kufanya mambo mazuri kwelikweli katika dimba. Lakini mbali na Jumaa Shaban, kocha Profesa Nasruddin Nabi Mohamed alikuwa na kibarua pia siku ya jana akimtuma Aziz Stefan Ki katika dimba la Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia basi mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na kuona ni kwa namna gani basi anaweza kaongeza skills kutokana pia na wachezaji wa kimataifa ambao walicheza jana, wachezaji wa timu ya Uganda The Cranes ambao walicheza dhidi ya Taifa Stars, basi akiwatuma wachezaji kadhaa wa Young Africans ikiwemo Stephen Aziz Ki kwenda uwanjani na kuona ni kwa namna gani wanaweza basi kupata uzoefu ama uwezo mkubwa kutoka kwa wachezaji wakubwa wa kimataifa ambao wanazitumikia timu zao za taifa. Hata hivyo pia kocha Nabi Profesa Nasruddin Mohamed ameendelea kusuka kikosi chake, huku pia Bernard Morrison akikabidhiwa kwa mwanasaikolojia ili aweze kupata mazoezi na tiba ya akili, akionekana pia hayuko sawa, na ni kutokana pia na mazoezi magumu ambayo Young Africans wanayafanya. Bernard Morrison akionekana kuzidiwa katika mazoezi hayo, lakini na wachezaji wengine ambao wanaendelea kusukwa kwa ajili ya michuano basi ya kimataifa ili waendelee kuandaliwa. Kocha Nabi pia katika kambi hiyo amemuita pia mtaalamu wa masuala ya saikolojia ili aweze kuandaa wachezaji vyema zaidi kuelekea michezo ya kimataifa. Kumbuka msimu uliopita Young Africans walitolewa katika hatua za awali kabisa dhidi ya Rivers United, mchezo ambao ulikuwa ni wa klabu bingwa katika hatua za awali, lakini sasa safari hii Profesa Nabi amesema hilo hatoliruhusu litokee, na hivyo anakiandaa kikosi chake kwa ajili ya michuano hiyo ya mapema kabisa Septemba 11. Lakini Dar es Salaam derby kati ya Azam FC dhidi ya Young Africans ni Septemba 6 mwaka huu, mchezo ambao unataraji kusakatwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Unalitazama vipi hili na maoni yako ni yapi? Share nasi komenti yako hapa, tutaitazama katika taarifa inayofuata, lakini hakikisha umesubscribe channel hii, like, share na endelea kucomment ili uwe wa kwanza na miongoni mwa wale ambao watahabarika na taarifa zetu mbalimbali za kila siku. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.